Mtazamaji wa Peak Time Media popote ulipo, ni siku nyingine tena tumekutana. Nipo maeneo ya Mabibo sokoni, nimemfuata Hashim Masungo ambaye ataenda kuzichapa kwenye pambano kubwa kabisa la Safari ya Beach, bado hujasema Dar Boxing Derby tarehe 28 Oktoba 2023. Kama unavyoshuhudia akiendelea kufanya mazoezi akiwa na Gilbert Machupa, na nimefika hapa kuongea na wadau wa Hashim Masungo kutokea hapa sokoni Mabibo, vile vile kuongea na uongozi mzima wa soko hili kuelekea kwenye pambano hilo. Mimi naitwa Hamadi Kombo, nyuma ya kamera yupo Victor Dennis kama unavyoshuhudia, na mashabiki wapo kwa wingi wakiendelea kumsupport. Twende tukawasikilize mashabiki Hashim Masungo pamoja na uongozi mzima wa soko hili la Mabibo wamemwandalia nini mpinzani wao Omary Mpemba. Usiache kusubscribe, kulike, kushare kupitia Jemedari TV Instagram tunapatikana kama Official Peak Time. Mara nyingine tena tumekutana, Watanzania wajue majina yako. Tumeona upo Mabibo sasa. Kikundi chote hiki kimekusanyika kwa ajili yako. Unaweza ukawaambia nini sababu ambazo zimewashawishi hawa wote kukusanyika?
Kwa tawala tunataka kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku ya leo salama, na pia kuna mpea kumshukuru pia promoter Semunyu kwa kunipa pambano hili. Hii ni fursa nyingine pia siwezi kuitania. Tamsingi kwa kuambia tu washabiki zangu wa Mabibo Market, madalali pia viongozi wangu pia wafanyabiashara wenzangu, wakazi wenzangu, bwana hii ni wakati mwingine tena. Omary Mpemba, narudia tena Omary Mpemba, oya akanyaga. So aficha ndugu zangu, yule hana mazoezi afanye mazoezi. Yule ni bondia ndio, sikatai ni bondia kama mimi, ila kwamba kwa mimi ni bondia zaidi yake. Kwamba Omary Mpemba afanye mazoezi.
Tumepokea ujumbe wake kuwa ametuambia tukufikishie. Amesema wewe ni kidali cha kuku, au sumbui au zungushi, unalipi la kumwambia?
Okay, kama ni kidali cha kuku sawa. Mimi siwezi kuongea challenge sana kwamba kidali cha kuku, ila mimi anakuja hapa sokoni pia tumuongea kwamba hata yeye pia mimi ansumbua chochote kile. Ila tu nachoambia mashabiki zangu wa Mabibo Market, Omary Mpemba mwacha aongee, ila mimi siongee sana. Mikono yangu nitaongea. Tarehe 28 mwezi wa 10 tukutane bichi.
Amesema nyinyi mnamuita muuza alkasusu na amekuandalia kikombe kimoja tu cha alkasusu ambayo utoboi hata raundi ya pili utoboi. Unalipi la kumwambia?
Mimi nasemaje, akimaliza raundi 6, oya wampe tu ushindi. Yaani Omary Mpemba akimaliza raundi 6, ushindi wampe yeye.
Mwambie jambo.
Omary Mpemba kama popote pale sasa hivi ananiona. Omary Mpemba yule sio bondia, yeye ni jokeli. Yule mcheza kamari tu mmoja. Hata sisi ndio majokeli wenyewe na hapo ndio wenyewe kazi zetu. Sasa nakumwambia Omary Mpemba, oya Mabibo Market hatuna kazi mbovu. Wabondia tunakula vizuri, tunalala wakati mzuri. Kwa hiyo cha msingi kufanya Omary Mpemba kwamba afanye mazoezi ajiandae aje siku hiyo. Oya anachoambia mashabiki zangu siwaangushi na hatuogopi na hatukimbii.
Tuanze na majina yako, Watanzania wanakufahamu ama wamekuona, wangependa kujua majina yako, na vile vile tumeona hapo anampigisha padi bondia Hashim Masungo, kiwango chake unakionaje?
Kwa jina naitwa Gili Machupa. Weka tuweke, huwa hili gari alirudi nyuma. Sasa leo hii tunawaletea Hashim Masungo, ni mashine ya mbali. Baada ya watu wamezoea kumuona Gili Machupa, sasa hivi katika Mabibo Market wameletea Gili nani Hashim Masungo. Tunawaletea, tukutane bichi.
Pengine anaenda kucheza na Omary Mpemba. Omary miongoni mwa bondia wazoefu na amejizatiti kwa namna moja ama nyingine. Kipi ambacho kinawaaminisha kwa nyinyi Omary hatosumbua?
Kwanza Omary kwanza si bondia. Omary si bondia. Nikuulize mwandishi wa habari, mechi yake gani Omary alicheza alishinda? Mechi gani alicheza Omary alishinda?
Sina uhakika.
Basi Omary si bondia. Sisi tunamjua Omary ule ni Omary Mpemba, Omary ni Mpemba na Pemba mnaga ngumi. Kwa hiyo yani hapa anakuja kupigwa tu. Pemba mnaga ngumi. Hapa anakuja kupigwa tu kwa
Anakutizama hapo Omary, mwambie jambo.
ananitazama na ananijua na mwanangu tunakutana Ibungu Pabu tunakutana pale, huwa tunakaga pale Ibungu Pabu mwanzo mwisho, usiku mpaka saa 8 usiku, saa 9 usiku tupo pale Ibungu tunakutana mara kibao yani. Omary mimi mwanangu, lakini juu ya hili hatumwachi salama.
Shukran sana. Watanzania wangependa kufahamu majina yako, na tumeona hapa ni kuna bondia ambaye anatoka sokoni kwako.
Pengine kiwango chake kwanza unakionaje kuelekea kwenye pambano lake?
Sisi kama wana Mabibo kwa majina naitwa Samson Johnson Lugala, ni meneja wa soko la Mabibo.
Tuanze na majina.
Napenda niwajulishe tu Watanzania kwamba bondia wetu ipo vizuri, amejipanga na tunahakikisha kabisa tunaenda kuchukua ushindi siku hiyo wa KO raundi ya tatu tu tumeshachukua ushindi mapema kabisa. Karibuni mje mshuhudie mikono ikiongea zaidi kuliko maneno. Tutampiga kama ngoma.
Pengine bondia anatokea hapa sokoni. Wewe ni mmoja wa viongozi kutokea hapa sokoni. Mmejipangaje katika kuhakikisha mnampa support ama mnampa nguvu bondia wenu ili mradi asiwaangushe?
Kama unavyojua soko ndio limechukua chini ya Halmashauri ya Manispaa ya Ubungo, na Halmashauri ya Manispaa ya Ubungo ina kitengo cha michezo ambao ndio kitakaoanza kuwalea mabondia wote katika soko la Mabibo. Kwa hiyo tumejipanga vizuri na hakikisha yoyote atakayekatisha kwa bondia yoyote anatoka soko la Mabibo atakaa mapema kabisa.
Na ikiwa kama bondia huyu ni bondia na vile vile anafanya shughuli zake hapa za kawaida tofauti na mabondia wengine ambao wana sifa mbaya. Wewe kama kwenye hili unalipokea ama unamzungumziaje Hashim?
Na ndio maana tunapenda kuwajulisha kwamba vijana waliopo nje ya soko la Mabibo na ambao hawajishughulishi wajue kabisa michezo ipo kwa ajili ya kuinua uchumi wetu, lakini kuna shughuli zingine ambazo zinaweza kaendelea kama unavyomuona Bwana Hashim. Pamoja kwamba anacheza ngumi, boksi safi, lakini bado anajishughulisha na shughuli zingine za kujiingizia kipato ili kuweza kujiinua kiuchumi. Kwa hiyo nawashauri na mabondia wengine wasitegemee tu katika kupata kipato katika sehemu moja. Ule muda wa ziada ambao wanaupata basi wajiingizie kipato kama anavyofanya Bwana Hashim.
Una lipi sasa la kuambia viongozi wenzako kutokea hapa Mabibo na viongozi mbalimbali Tanzania, Dar es Salaam kwa ujumla kuelekea safari ya bichi?
Nakwambia kwenye safari ya bichi viongozi hatukosi. Mapema sana tunafika pale, na karibuni wote mje mshuhudie pambano zuri la Bwana Hashim, na tunaahidi mapema tu raundi ya tatu mtu kakaa. Karibuni sana.
Shukran. Majina yako matatu, tunaona bila shaka wewe ni mdau wa Hashimu.
Kabisa.
Pengine kiwango chake unakionaje kuelekea safari ya bichi?
Mimi ninavyomuona blaza kwa jina anaitwa Shedi Wambota kutoka Mabibo Majokeli.
Tuanze na majina.
Kwa jinsi ninavyomuona kaka yangu, championi wangu huyo Mpemba akajipange, na kila siku tunamuona na tunamjua. Si unajua? Yaani huyo sisi tunavyosema tunamwandalia namba K, namba K ndo ataelewa. Yaani ukimwambia namba K anaelewa huyo mpinzani.
Pengine Omary Mpemba anasema kwa bondia wenu ni kidali tu, kidali cha kuku wa broiler, hasumbui hazungushi. Unalipi la kumwambia?
Sisi tunamwambiaje? Hiyo tarehe 28 ndo ataona sijui kidali cha broiler cha kuku ndo ataona hapo. Lakini ujumbe nampelekea, kama akiweza kuikata namba K, yeye kweli chafu.
Au sio?
Wewe mwambie hivyo, kama akiweza kuikata namba K, yeye chafu.
Mwambie basi hapo jambo anakutizama.
Mjomba, kama ukiweza kukata namba K, sisi ndo majokeli wenyewe. We chafu. Chafu.
Shukran.
Jokeli yule pale. Wewe.
Afu ambie jambo wa Tanzania juu ya Hashim kuelekea safari ya bichi.
Naitwa Majidi Saidi Champion, mtu mbaya. Jina la kwanza naitwa Majidi, jina la pili naitwa Saidi, jina la tatu naitwa Milika.
Kiwango cha Hashim unakionaje?
Kiwango cha simu kipo juu. Namtaka hata iwe kesho au sasa hivi aje, namwamini mwanangu sana.
Omari amesema nyinyi Mabibo Market ukijumlisha majokeli, yani nyinyi mna vidali tu vya kubebea mizigo. Yeye ndo anajua ngumi, anaenda kuwafundisha ngumi. Unalipi la kumwambia?
Sasa kiongozi, siku zote mtoto akilia kiwembe pe madhara yake atajua hapo hapo.
Apewe.
Sisi hatuna mambo mengi pale ulingoni bila kuchoka.
Mwambie jambo hapa anakutizama Omary Mpemba na timu yake.
Yeah. Omary Mpemba, kama popote ulipo, baridi tunakuhitaji hapa mwanetu.
Ukiwa kama mdau wa Hashimu, unalipi la kumwambia mpinzani wenu Omary Mpemba?
Naitwa Kasim Macheda, nikitokea Kigogo Luanga hapo maeneo ya mtaa ya Azimio, mtaa Kanuni. Karibu sana kwa maongezi. Nasema hivi, huyo mpinzani wetu ni lazima, yani sisi tunaenda kuua, sisi tunakwenda sisi tunaenda kuua kwa sababu kaya kanyaga.
Omari ni miongoni mwa mabondia wazoefu. Kwenye hili mmejipangaje katika kuhakikisha mnamsaidia bondia wenu anaibuka na ushindi?
Omari sio bondia kutisha sana, japokuwa katuzidi kitu fulani, lakini sio bondia kutisha sana. Mimi naamini Hashimu aenda kuua. Omari ni mtoto mdogo tu, yake nepi. Kulimbali mali kulimbali la kwiki, maana yake nimeongea hapo nimechanganya na kilugha kwa sababu lazima afe.
Au sio?
Hiyo ndio tatizo.
Waambie jambo anabanda ambao wapinzani wenu kuelekea safari ya bichi.
Wapinzani wote waliokuwepo wasiokuwepo tukutane bichi. Mimi nasema bichi, kulimbali mali kulimbali la kwikwi. Lorenzo nasema hapa Konde Boy Kasim Macheda.
Hicho ulichokisema maana yake kwa Kiswahili nini?
Maana yake karibuni wote, msiogope, tunaenda kuua, tunabeba msiba, tunarudi nyumbani.
Shukrani.
Kulimbali mali kulimbali la kwikwi Lorenzo.
Kwa Kiswahili.
Kiswahili maana yake tunaenda kuua, tunaua, tunaleta, tunabeba msiba, tunaleta nyumbani.
Kwa Jemedari TV na Peak Time Media, kama nilivyokuarifu nipo Mabibo sokoni. Tumeweza kuzungumza na Hashim Masungo, tumeweza kuzungumza na Gilbert Machupa, vile vile tumeweza kuzungumza na uongozi mzima, nikimaanisha meneja wa soko hili. Hii tu ni kuelekea kwenye pambano la safari ya bichi, bado hujasema. Na mimi naitwa Hamadi Kombo na kusihi tusiache kushuhudia pambano hilo, wala usiache kusubscribe, kulike, kushare kupitia Jemedari TV. Instagram tunapatikana kama Official Peak Time. Wamemwambia Omary Mpemba yeye tu ni muuza alkasusu. Na kusihi twende tukashuhudie, je, ni kweli muuza alkasusu ama ni mpambanaji?